Kiswahili faswa kabisa. Wangapi wasio nifahamu jina langu? Asante, ubarikiwe au ubarikiwe. Sawa, naomba utulivu. Kelele ikiwa sana nitakawia. Mkiweka kelele sana mtakawia, sababu mmekula muda wangu. Lakini ukinipa muda utulivu, dakika 15 zitanitosha. Ina maana kwamba watu tumeshahubiriwa sana, inawezekana hatuna haja tena kusikiliza neno, lakini Biblia inasema kwamba neno la Mungu likae kwa wingi. Hey, neno la Mungu likae kwa wingi. Sasa tunakuwa wavivu wa kusikiliza neno la Mungu. Anza kuhesabu dakika zangu nikisoma tu utangulizi wa kichwa cha neno, ambaye amepewa muda wa kuhesabu na aanze kuhesabu muda wangu na kuashiria kwamba ikifika dakika 20 piga kengele, tuko darasani. Waliosoma kwenye vyuo vya Biblia unapewa kwenda kujifundisha kwenye kanisa lingine. Inawezekana upewa dakika 20, 15 uhakikishe huduma yako imeeleweka. Sema amen. Bila kuponda muda, tumeshaomba. Tumeombea sadaka, nikaombea na mnenaji wa neno. Siku ya leo tutaenda na neno letu nasema kwamba kuangalia nyoka wa shaba. Kuangalia nyoka wa shaba. Wana wa Israeli walipotoka Misri wakawa katika jangwa. Kuna jangwa la Sinai, kuna mlima wa Sinai. Mungu aliwafanyia maishara mengi sana kutoka kwa Farao. Nyoka ilikuwa ishara ya kwanza kwa Farao. Musa alikuwa na fimbo, na alipoingia kwa Farao, Mungu akamwambia Musa, kwa kumwonyesha wewe una uwezo, itupe hiyo nyoka au hiyo fimbo chini na itageuka kuwa nyoka. Na Musa akaitupa ile fimbo chini, ikawa nyoka kubwa. Haikuishia hapo. Farao naye alikuwa na wajuzi na wataalamu ambao walikuwa waganga wa kichawi, watu wenye maarifa. Akazunguka akawaambia, na ninyi fanyeni maarifa hayo. Kweli nyoka wa Farao nao wakatokea, lakini tukaona kwamba nyoka wa Musa alikuwa na uwezo, akawameza wale nyoka. Sema amen. Kuangalia nyoka wa shaba. Kwa mantiki hiyo haikuishia hapo. Walipofika katika jangwa, wana wa Israeli na wao wakamwasi Mungu kwa maasi mengi. Cha kwanza ilikuwa ni manunguniko. Walipopewa chakula cha mana na kware, wakasema tutakula tu mkate tu mkate na hizi nyama tu za kware. Hapana, bora angetuacha tufie basi Misri. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bora tungeishia zetu Misri tu, kwa sababu kule pamoja tulikuwa tunateswa, tulikuwa tunafanya kazi bila kulipwa, lakini tulikuwa na uhuru wa kula tunavyotaka. Kuangalia nyoka wa shaba. Na watu wengi wanaangalia nyoka wa shaba, wanakumbuka matendo yao ya zamani walioyatenda, walioyafanya kabla hawajaokoka, na wanatamani kuyarudia, na wengine wanayarudia wakiyatenda wakiwa wamejificha kanisani. Yesu atuhurumie sana.
Kuangalia nyoka wa shaba. Baada ya kufanya maasi yote hayo, bado Mungu akamwambia Musa, basi simamisha nyoka wa shaba ili kila mtu atakayeumwa na yule nyoka atakapomwangalia tu yule nyoka wa shaba hakika atapona. Sema amen. Unaumwa na nyoka, lakini umwangalie nini? Nyoka. Nembo ya nyoka wanasema kwamba inatumika sana kwa upande wa afya, si ndivyo? Si ndio kuna nembo ya nyoka? Waganga wako hapa? Hakuna mganga? Kuna wanani? Hakuna manimatere hapo alikuwa kambini? Kuangalia nyoka wa shaba. Nyoka alisimamishwa na yule aliyeumwa na nyoka aliyekuwa na imani la kupona, alipomwangalia shaba alipona. Lakini kuna wengine walishindwa hata kuinua shingo kumwangalia nyoka wa shaba. Na ndivyo ilivyo, watu wengi wanashindwa kumwangalia Mungu, wanashindwa kumwangalia Yesu wanapopitia changamoto za maisha, afya, matumizi, kwa kile unachohitaji. Inafika mahala vinaisha kabisa, unategemea la kufanikiwa. Unajitoa kumwangalia Yesu, unaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji, unaenda kwa watu ambao hawajui, watakudanganya, unamwacha kumwangalia Yesu. Soma Hesabu 21 aya 8 na mstari wa 9. Naamini kila mtu ana simu kubwa sana. Kuna watu wana simu za 2000, 1800, lakini Biblia ya shilingi 400 tu hana. Biblia tu ya dola 100 au 80 inakuwa ndo mzigo kabisa, lakini simu ya 1000, 2000 mtu anayo. Mimi napenda kwanza nisome na akina mama. Akina mama mmoja atusomee kitabu cha Hesabu sura 21 aya 8 aya 9. Kwa haraka, muda wetu unasonga. Hakuna kina mama ambaye na Biblia?
Tusome
Soma mama.
Hesabu 21 mstari wa 8 hadi 9. Inasema, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. 9. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante mama kwa kusoma. Kwamba yeyote ambaye ataumwa na nyoka, ukimwangalia tu Yesu, ukimwangalia tu yule nyoka, utaishi. Haijalishi ni kitu gani kinachokusumbua, haijalishi ni mzigo gani ulionao, ni wewe tu kumwangalia Yesu, utaishi, utashinda. Haijaishia hapo. Yohana naye 3:14 anasema hivi, kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu naye hana budi kuinuliwa. Sema amen. Ndio maana Yesu akaja kutimiza ile sembole Ya nyoka katika jangwa, katika Agano la Kale, akaja simamishwa pale Kalvari kwa sababu ya ondoleo la dhambi la makosa ambayo hayahesabiki. Yeye aliyachukua makusudi mazima wewe upone. Sema amen. Kuangalia nyoka wa shaba. Lakini pamoja na hayo bado watu hawamwangalii Yesu. Watu wanaangalia mambo yao. Watu tunaangalia tunachohitaji. Lakini kile Mungu anahitaji ukiangalia na ukifanye, kwako inakuwa ndio mzigo. Kwako ndio inakuwa hautaki. Sio wewe, ni roho ya uasi iliyo ndani yako. Na roho ya uasi inakuja kuanza na upendo, inakunyima kuwa na upendo, inakunyima kuwa na furaha, inakunyima kuwa na amani, inakunyima kuwa na hofu ya Mungu. Kuna watu wengine wanatenda mambo bila kuwa na hofu ya Mungu, ambayo basi Mkristo kuyatenda. Lakini unapomwangalia Yesu, hakika utakuwa na hofu, utakuwa na amani, utakuwa na upendo. Haijaishia hapo. Bado katika Yohana 1:29 inaniambia kwamba tazama mwana kondoo aichukue dhambi ya ulimwengu. Haleluya. Pamoja na dhambi gani? Pamoja na mzigo gani? Bado Yesu anakutazama. Yuko kwa ajili yako kuchukua kila dhambi ulionayo, kila tatizo ulionayo, kila udhaifu ulionao, ili upate uzima tu. Sema amen. Tena kwa bure. Sio kwa mkopo wa mortgage, sio kwa mkopo wa gari. Kuna watu wanakupa gari 60,000. Wewe tu kuamini. Makusudi mazima umwangalie Yesu msalabani. Amekufa kwa ajili yako. Sio kwa ajili yetu, kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Ukiangalia hayo utakuwa umemwangalia Yesu. Na watu wanashindwa kumwangalia Yesu kwa sababu ya dunia hii ni mbovu. Dunia imetekwa na shetani, iko mikononi mwake. Kila mitindo na kila aina, sio yote ni ya Mungu. Mingine inakuja tu kupendeza macho yako ili wewe ufurahie. Unaacha kumwangalia Yesu, unaacha kumtumainia Yesu kwa sababu ni dunia ndio imekuchanganya, ni dunia ndiyo imekuvuruga, ni dunia ndiyo inakupeleka wewe. Uipeleke dunia, dunia isikupeleke. Sema amen. Kumwangalia nyoka wa shaba, kumwangalia Yesu. Sema amen. Sijui unanielewa ama tu napiga piga kelele. Sijui unanifuata vizuri au nimeshachelewa. Maana wengine wanasema hapo senga nikishimala nikemba kemba hii nikishimani mwone kwaya hii. Kuna vipindi kanisani vingine vikija watu huwa wanakosa amani. Matoleo, chombo cha sadaka kinapokuja, tuko tunaimba sana hapa. Sadaka inapotolewa pale unakuta roho za watu zingine zile ambazo nimeweka pale chini tena kutoa hata 20. Lakini anapendeza vizuri kumtolea Mungu tu 50, 100 inakuwa ni baraka. Mungu nibariki, Mungu anakubariki. Mbariki Mungu katika matoleo. Mbariki Mungu katika nini? Wangapi wanamtolea Mungu kwa kumbariki? Tukiulizana umeweka sadaka ngapi leo? Ni kule kuchenji. Una chenji kule kwenye chombo cha sadaka. Umeshahesabu?
Kule nyuma, uliza nyuma kule.
Eti kuna kuchenji huko.
Amekusanya.
Chenji tumepata ngapi? Asilimia ya chenji tu hela ambayo tumetolea ya chenji. Usensi $1, $2. Hamjamwangalia Yesu katika matoleo. Hamjamwangalia Yesu katika matoleo. Na hapo ndio kuna siri ya Mungu. Mungu anakuangalia jinsi unavyomtolea, jinsi unavyojitoa kwake. Utakumbukwa kwa lipi? Utamwangalia Yesu kwa lipi? Wakina mama wakamlilia mwanamke mwenzie kwa sababu ya mavazi alikuwa anashonea wanani? Wajane. Ni matoleo. Mwangalie Yesu. Nyoka wa shaba. Unamtolea nini? Unaomba tu Mungu akupe afya, wewe unamtolea nini? Akaunti imejaa mpaka nyingine inamwagika. Kuchomolea kanisa ndani 1000, sio mwana imwe tabu kabisa. Wangapi kumwangalia nini? Nyoka wa shaba. Tunamalizia dunia mbovu. Watu wanashindwa kumwangalia nyoka kwa sababu ya kupenda dunia mbovu, ambayo kuna mfalme wa dunia hii amekwenda kupofusha macho na mitindo na kila aina. Sio wewe. Dunia mbovu ina Mungu wake. Umwangalie nyoka wa shaba. Soma, nani atasoma? Nahitaji binti mmoja mrembo mzuri asome. Wakorinto wa pili sura ya 4 aya ya 4. Binti mmoja mrembo. Na najiandaa. Mna simu, mnashindwa kununua Biblia, lakini kwenye simu hizo hizo. Uko tayari? Wakorinto wa pili sura ya 4 anzia hapo 1 mpaka 4. Nani amepaona? Soma basi. Mpe mic nyingi iko hapo nyuma. Sura ya pili Wakorinto wa pili. Sura ya pili 4 anzia hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
4 anzia hapo mpaka 4.
Ngoja tusome Wakorinto wa pili 4 kuanzia 1 mpaka 4, nafikiri ndio hivyo.
Ndio.
Haya, tunasoma: kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyoyapata rehema, hatulegei.
Hatu kumwangalia nani?
Hatulegei.
Tuna huduma hii, huduma ya utumishi wa Mungu, huduma ya watakatifu, huduma ya kuchukua mioyo ya watu kuleta kwa Mungu. Hatulegei. Usangaba tuno sasingila kanisa nosa tutogosa Kenya anyenyekea tale nganji tale yuja ale na adabu sana mkanisa adabu sana yosola na mboka mama yake na mama aya hata mluki moto kianzia baharini huku utapona.
Haya, tushamaliza moja, tunaenda kwa mbili. Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika,
Tumekataa ili kumwangalia nyoka wa shaba upone. Ukatae mambo ya aibu unayaona yamestrika, yani ni mazuri, uyakatae.
wala hatuenendi kwa hila,
Hatuendi kwa ila,
wala kilichochanganya neno la Mungu na uongo,
hatuwezi kwenda kwa kuchanganyana. Nampenda Mungu huku tunazunguka zunguka kama mlima Sinai. Toshi
bali kwa kuidhihirisha hiyo kweli twajionyesha kuwa haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
kweli, tudhihirishe kweli yetu, haki yetu, haki yetu idhihirishwe na watu kwamba tunamtumikia Mungu, kwamba kweli sisi ni wacha Mungu, kwamba hatujichanganyi. Unajua kujichanganya, mchanganyo, mchanganyo. Bwana Yesu amekataa. Kausharati kidogo humo humo, kawizi kidogo humo humo, kengine humo humo. Yesu anakataa. Kweli iwe kweli, nuru iwe
Amen.
Sasa utoe historia kwamba ilikula sana. Tutamzidi Sulemani.
Haya, twende nimero 3. Namba 3 ndo hii, mstari wa 3.
Ndio. Haleluya.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hayo wanaopotea.
Ehe. Ehe. Eh. Ndio, malizia nini?
4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii imepofusha fikira zao, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Mungu.
Amen.
Dunia mbovu inatuzunguka, ukiingia umeingia, lakini anasema kwamba wewe uwe sura ya Mungu. Mungu ametuumba kwa sura yake, tutende kazi yake. Hata kuja tena malaika kukuhubiria, ni Mwenda atakuhubiria, Edward atakuhubiria, Etoka atakuhubiria, Malenso, Omari, wote ambao wamepewa neno. Kila mmoja wetu ana neno la kuhubiri. Kila mtu mmoja ana neno la kuhubiri. Naamini mmenielewa. Ujumbe wangu ni kwamba umwangalie nyoka wa shaba, na unapokuwa umemwangalia nyoka wa shaba utapona kwa kumfuata Yesu. Na katika dunia hii mbovu inasemekana ni wewe kujinasua katika dunia hii mbovu, la sivyo maamuzi yako ya leo utayaona mwishoni, na Mungu akubariki.